Wachezaji ambao walikuwa majeruhi wanaendelea vizuri. Khalid Aucho tayari amekwisha rejea kikosini. Chico Ushindi amekwisha rejea kikosini. Yakuba bado yupo katika program ya fitness coaching ambayo tunaamini muda wowote atarejea kikosini. Kwa hiyo mtu ambaye tunaweza kusema tutamkosa labda Faisal, ambaye licha ya kwamba anafanya mazoezi lakini taarifa za kitabibu zinamhitaji apumzike, aendelee kupona vizuri zaidi. Kwa hiyo hili ndo ambalo linaendelea. Wachezaji wako Avic Town wanaendelea vizuri na mazoezi na kila kitu kinakwenda sawa kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Namungo. Wanayanga wasiwe na wasiwasi na hali za wachezaji. Timu ya madaktari wetu inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanapona, lakini pia wanayanga wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaongeza vibe kwenye mchezo huo na michezo mingine inayokuja. Kwa sababu tupo karibu kabisa, yani tupo karibu kabisa na kile ambacho tumekikusudia msimu huu cha kutoa ubingwa. Tuko karibu sana. Kwa ni swala la kuongeza nguvu katika mechi hizi 3-4 zilizo mbele yetu, alafu tuangalie tumevuna nini na wenzetu watakuwa wamevuna nini, na nadhani ndo tukikamilisha katika mechi hizi 5 zilizoko mbele yetu tunaweza tukajikuta tunainua makwapa tukiwa na mechi 6 mkononi. Namungo watutishi, wako nafasi ya 3, tulikuwa tumewazidi alama kama 20 hivi. Ni 20, wao wana 29, sisi tuna 40, sisi tuna 51. Kwa hiyo ukiona huo wingi wa point unajua sasa kwamba sisi tuko nafasi gani. Sisi hawawezi kututisha. Wanaweza wakawatisha wale ambao wanavukana nao hapa, akina Azam, akina nani, akina nani. Kimchezo of course ni timu ambayo sio kwamba tuna wasiwasi, ni timu ambayo tunaiheshimu kwa kile ambacho inakifanya. Matokeo yake ya juzi sisi hayatufanyi tubadilishe mbinu za kujiandaa dhidi ya wao. Sisi tunajiandaa bila kujali wao wamepata matokeo gani juzi. Bila kujali wamepata nini katika mechi zilizopita. Kwa sababu katika mechi ambayo tulipata sare kule Lindi ni kwamba walikuwa wametoka kupoteza, lakini wakakutana na sisi na wakapata sare. Kwa hiyo kushinda kwao au kutoa sare kwao au kufungwa kwao hakujawa tishio au hakujawa afadhali kwenye programu yetu sisi ya mazoezi. Sisi tunaiandaa timu kulingana na kwamba tunahitaji kupata ushindi wa alama 3 na tunahitaji kuvunja mwiko huu wa Namungo.